Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva, ndio mimi mwandishi maalum wa Samahat Mufti Jumhuria, na hapa ni Uyacho mjini Bukoba. Ni maarufu sana hapa kwa mama maarufu sana hapa Masada ndio jina lake, mlezi wa watoto yatima mashuhuri ambaye amewalea wengi wengi ambao sasa wengine ni wakubwa wanaendelea na shughuli zao, lakini nimefuatana hapa na Al-Akhi Kamugunda, mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA, mteule wa Mheshimiwa Mufti. Lakini unajua ofisi ya Mufti ina ushirikiano mkubwa na taasisi nyingi duniani, lakini moja ni taasisi yaTaawanu, na ndio maana hapa nimefuatana na Bi Hajjat Zahra, na ni katika kazi za ofisi ya Mheshimiwa Mufti pia, kwa sababu taasisi yaTaawanu na diaspora wana maelewano maalum na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA juu ya kusaidiana au kufanya kazi pamoja katika kuisaidia jamii na kutoa huduma mbalimbali za jamii, na bila shaka hii ni moja katika huduma muhimu sana za jamii. Kufika hapa ni katika kuwaliwaza watoto, lakini Bi Zahra kwa kuwawakilisha wadau wote wa Taawun, lakini pia ofisi ya Mufti amekuja hapa na zawadi, na hii ni kawaida yake, na bila shaka ataendelea kufanya hivyo. Ni katika na hapa tunapozungumza saa hizi ni siku hii ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2022.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba yaTaawanu Tanzania na diaspora tumekuja kwenye kituo chetu maarufu cha Masada ambacho kinaitwa Uyacho, na kila mara sisi tuko hapa, kwa kidogo kwa kikubwa tuko hapa, na leo tumekuja kuwasalimia na tumewaletea kidogo mchele, ila tutarudi siku nyingine.
Lakini ujumbe ulikuwa
Ujumbe ulikuwa unakuja ye.
Unakuja
Amin. Kila mara ujumbe unaupata.
na upate.
Ehe.
Nashukuru, asante kwa msaada wako. Mungu ndiye atakao kulipa yote unavyovituma vyote navipata. Nashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, nakuzishia kila la heri.
Na Sheikh Kamgunda kila mara yuko.
Sheka Mgunda tena furaha yote nimemsahau, mtoto niliyomlea nikamsahau. Kazi mmeifanya, Mungu atawalipa. Na hivi watoto wanaendelea vizuri.
watoto wanaendeleaje?
Nashukuru Mungu aliyokuleta wewe hapa kusaidia watoto, ndiye atakao kulipa.
Hii ndio vyoo na bafu, lakini pia hili ndio bweni la vijana kulalia, lakini pia hili chumba cha mwanzo hiki tunakitumia kama darasa la kuhifadhia Qur'ani na kusoma hadithi na fiqh na mingineyo, lakini ni bweni, lakini tutatumia kama darasa tu kwa muda, na haya mengine yaliyobaki huku ni mabweni ambayo bado hayajafunguliwa. Nafikiri kinachofuatia hapa ni kufunguliwa tu rasmi. Mayatima hapa tunao kama 70, ni wapo wa kike na wa kiume na wanatoka sehemu mbalimbali za mkoani huku na ambao wanatoka ndani ya mkoa huu na wengine nje kidogo ya mkoa. Wapo wa design tofauti tofauti, kuna ambao wanakuja uwezo wao ni mdogo kabisa na wengine uwezo ni wa hali ni wa chini, wengine hawana kabisa wazazi, lakini pia wengine wanatupa watoto wao.
Mimi kuwa naitwa ustawi wa jamii na saini
Ustawi wa jamii inakuletea ukiwapata wenye matatizo na waleta hapa.
ndio hawa wanaogotwa barabarani, wanaogotwa maporini, kwa sababu sina mbele na nyuma. Ingekuwa kama nyinyi amniwazie kuwaza kwamba huyu mama atafanyaje, ningekuwa nafanya, ningekuwa nimeshaiba na watoto eh? Sasa hivi wengine kama huu utamfanyaje? Kama huyu utamfanyaje? Kama huyu
Na wanaugua, wanatibiwa.
huyu wamemuogota chaka. Sasa sana
Wamekuokota wapi?
Wamejifungua.
Wamekutoa wapi?
Kyakailabwa.
Ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa umepotea?
Eh, walinitupa.
Wakakuleta eh?
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Unaitwa Eileen. Ehe, umekujaje hapa?
Ni baba alitutorosha nyumbani akatuleta Bukoba.
Baba yako anaitwa nani?
Anaitwa Viani.
Viani. Wewe na nani? Alikuleta wewe na nani Bukoba?
Mimi Ana France.
Francis sasa Ana yuko hapo. Sasa baba yako baadaye alifanyaje alipokuleta Bukoba?
Alipangishia chumba akamaliza akakimbia akaenda kazini.
Ehe, alivyoenda kazini
Akatuacha sisi. Ustawi wa jamii walikuja, walienda kuambiwa, walikuja wakatuleta hapa.
wakawaleta hapa kwa Masada, mkaungana na watoto wengine. Baba yenu ameshakuja kuwatafuta huku,
Hapana, hajui kama tuko huku.
hajui kama mko huku.